Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa siku nyingine njema ambayo tumepata neema machoni pa Bwana. Tukipanga kuendelea na mjadala wetu ambao tumekuwa nao kuhusiana na habari ya Sabato. Niliandika na ujumbe wangu wa kwanza ambao nilirekodi hapa na ukamfikia Mwalimu Ndacha. Nashukuru kwamba alijibu na mimi nikaelewa kwa sehemu katika yale ambayo aliyajibu. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo nilitaka niangalie pamoja naye na watu wengine wote ambao wako kila mahali duniani kwa habari ya mambo yanayohusiana na Sabato na mambo yanayohusiana na sheria na Injili ya Yesu Kristo. Sasa nitajaribu kuangalia baadhi ya hoja zake kwa ujumla, maana nilimuelewa, nilisikiliza maandiko, nilisikiliza maoni yake kwa maandiko ambayo aliyatoa na ufafanuzi wa maandiko hayo. Nikaona kuna mambo ya msingi ambayo lazima tuyaangalie, alafu tuendelee mbele katika mjadala huo unaohusiana na Sabato. Jambo la kwanza ambalo nilifikiria kwa haraka nikaona kuna umuhimu wa kuelewa ni kwa habari ya andiko la kitabu cha Mwanzo sura ya 26 mstari wa 5, ambao mstari huo kwa maneno kwa maelezo ya Ndacha anautumia mstari ule kwa kusema ya kwamba Mungu alikuwa ameandika sheria katika moyo wa Ibrahimu. Aliandika sheria, anatumia mstari huo kwamba Mungu alikuwa ameandika sheria katika moyo wa Ibrahimu. Kwa hiyo Ibrahimu alishika sheria na amri za Mungu na hukumu zake. Sasa andiko hilo haliko sahihi kwa sababu tunaposoma katika Biblia kuanzia sura ya 12 ya kitabu cha Mwanzo tunaona jinsi Mungu alivyomuita Ibrahimu. Sura ya 17 ya kitabu cha Mwanzo, hapa ndipo tunapoanza kuona makubaliano, yaani mkataba au agano kati ya Mungu na Ibrahimu. Na tunaona agano la tohara ambalo hata Yesu mwenyewe alisema ya kwamba alikutolewa na Musa bali litoka kwa mababa. Tunaona agano la tohara likiwa linaamriwa na Mungu kwenye sura ya 17 ya kitabu hichi cha Mwanzo. Kwa hiyo ikiwa Ibrahimu alishika amri za Mungu na maagizo yake, alishika katika yale ambayo tunayasoma kwenye maandiko, alikubaliana na Mungu au aliamriwa na Mungu. Na sura ya 17 tunaweza tukasoma maandiko hayo, lakini hebu labda tuyapitie kwa uchache. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uwe ukaende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nitakalolifanya nawe, na mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hautaitwa tena Abrahamu, bali jina lako utaitwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa taifa, na ufalme watatoka kwako. Agano langu nitaifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao. Anasema atalifanya na Ibrahimu, anasema nitalifanya na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao kuwa agano la milele. Kwa hiyo hapa maandiko mstari wa 7 unataja kwamba hilo agano litakuwa la Ibrahimu na litakuwa na la uzao wake, si la watu wa mataifa, la Ibrahimu na uzao wake. Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba ilikuwa inazungumzia habari ya ulimwengu wote. Ndio maana Ibrahimu aliitwa atoke na Mungu alimuita atoke katika jamaa za watu wa mataifa na ndugu zake, ili afanye naye maagano au afanye naye agano. Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishike agano langu, wewe na uzao wako na vizazi vyao baada yako. Hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanaume wa kwenu atatahiriwa, mtatahiriwa nyama za magovi yenu, na jambo hili litakuwa ni ishara ya agano kati ya mimi na ninyi. Mtoto wa siku 8 atatahiriwa kwenu, kila mwanamume katika vizazi vyenu, mzaliwa wa nyumbani na mnunuliwa kwa fedha. Kila mgeni aliye wa uzao wako, kila mgeni aliye wa uzao wako, mzaliwa nyumbani mwako na mnunuliwa kwa fedha yako, lazima atahiriwe. Na agano langu litakuwa kati ya mwili wenu kwa kuwa agano la milele. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Ibrahimu alitii amri za Mungu, alishika maagizo ya Mungu kwa sababu aliagana na Mungu kwa agano la tohara hapa katika maandiko haya. Lakini haimaanishi ya kwamba eti torati iliyotolewa Sinai ndio Ibrahimu aliwajibika kwayo. Hakuna mahali popote katika maisha ya Ibrahimu ambayo tunaona kwamba anazungumzia Ibrahimu mwenyewe akizungumzia habari ya amri kumi. Hatuoni habari ya amri kumi ikisema mahali popote, lakini tunajua habari ya amri kumi ilikuwa ni agano la Sinai. Lakini Ibrahimu yeye mwenyewe katika wakati wake alikuwa na maagizo ya Mungu na alikuwa na agano la Mungu yeye na Mungu, na alitii agano lile. Hichi ndicho kilichoandikwa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 26 mstari ule wa 5. Lakini jambo lingine ambalo nitaka niliangalie ni andiko ambalo linapatikana katika kitabu hicho cha Mwanzo ambalo Ndacha amejaribu kulieleza kuhusiana na habari ya kwamba kabla habari ya Kaini, na jambo hili limetajwa katika Warumi ya kwamba kabla, Warumi sura ya 5, kabla ya sheria dhambi ilikuwako ulimwenguni. Kwa hiyo akasema ya kwamba Kaini alihesabiwa kwamba amefanya dhambi au amefanya kosa la mauaji kwa sababu ya amri kumi, kwa sababu sheria kwa maana ya zile amri kumi zilikuwepo ulimwenguni, zilikuwepo ulimwenguni kwa maana ya ndani ya mioyo ya watu, kwamba Mungu alikuwa ameandika kwenye vibao vya mioyo ya watu, na anajaribu kulisema andiko hilo alikuwa analielezea andiko hilo lilivyoandikwa ya kwamba utaandikwa si katika vibao vya mawe bali kwa Roho Mtakatifu. Sasa jambo ambalo nilitaka alielewe kwa haraka ni kwa habari ya kosa la Kaini. Kaini alifanya makosa kwa kuvunja amri, kwa maana ya kwamba wakati ule pia kulikuwa na sabato zilizoamriwa na amri nyingine kama hizo. Jibu ni hapana, na tutaona hilo katika maandiko. Kosa ambalo liliamriwa au kosa ambalo Kaini alipoua alihesabiwa kosa, si kwa sababu ya amri kumi, lakini ni kwa sababu ya kuto kuyashika au kuyatii maagizo ambayo alikuwa ameagizwa nayo. Mungu alikuwa amesema na Kaini kabla Kaini hajafanya jambo hilo. Biblia inasema, na tutasoma kwa sehemu kwenye sura ya 4 ya kitabu cha Mwanzo, tuone kosa la Kaini lilikuwaje. Maandiko anasema mstari wa 6, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi ipo inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yakupasa uishinde. Kaini akamwambia ndugu yake, twende uwandani. Kwa hiyo tunaona Mungu alikuwa amemuonya Kaini kwa habari ya hasira na ghadhabu aliyokuwa nayo, ambayo ghadhabu ile ilitokana na sadaka yake kukataliwa na Mungu. Kwa hiyo Mungu alimtokea Kaini na kumuonya kwamba jambo analotaka kulifanya au hali aliyonayo itamfanya asifanye mapenzi ya Mungu, asifanye jambo jema. Kwa hiyo Kaini akaondoka akaenda akaua, na kwa sababu ya mauaji yale Mungu akamhesabia kuwa ni dhambi. Sasa haikuwa dhambi kwa maana ya Torati, kwa maana kwamba Torati ilikuwa imekwisha kutolewa, ilikuwa ndani ya moyo wa Kaini. Hapana, ilikuwa ni dhambi kwa sababu Mungu alishamuonya asifanye jambo hilo, na yeye akaenda akalifanya, na kwa sababu hiyo Alikuwa ameivunja amri ya Mungu, alikuwa amekiuka amri ya Mungu. Na jambo jingine ambalo nafikiri Ndacha pia alilieleza, lakini si kwa usahihi, ni kwa habari ya kuwepo kwa dhambi. Anasema dhambi ilikuwepo ulimwenguni kabla ya sheria, na sheria ilikuja ili kuhukumu dhambi, ili kutambua dhambi, lakini dhambi ilikuwepo ulimwenguni kabla ya sheria. Sasa andiko analolisoma ni andiko ambalo kwenye kitabu cha Warumi anasoma maandiko ambayo sidhani kama maandiko yale yalimaanisha hivyo. Anasoma maandiko hayo lakini akizungumzia habari ya kwamba dhambi ilikuwepo kabla ya Sinai. Dhambi ilikuwepo kabla ya Sinai, kabla amri kumi ziletwa katika Sinai, dhambi ilikuwepo ulimwenguni. Lakini mimi nilitaka nimwambie Ndacha hivi, kilichosemwa katika maandiko hayo kwamba dhambi ilikuwapo ulimwenguni kabla ya kuwepo kwa sheria haikumaanisha kwamba ni sheria za Sinai. Maandiko anaposema dhambi ilikuwepo ulimwenguni kabla ya sheria, sheria ya kwanza kabisa iliyowekwa na Mungu iliwekwa katika bustani ya Edeni. Pale ndiyo tunaanza kuona sheria. Sheria ya kwanza kabisa aliyopewa mwanadamu alipewa kwenye bustani ya Edeni, na alipewa sheria ile na Mungu kwa sababu dhambi ilikuwepo, kwa kuwa uasi wa shetani ulikuwa umekwisha kufanyika. Shetani alikuwa amekwisha kuasi, kwa dhambi ilikuwepo. Na kwa sababu ya dhambi ile, Biblia inasema Mungu anamwambia huyo mwanadamu aliyemuumba, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usiale, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hasa kwa nini Mungu alimwambia jambo hilo? Ni kwa sababu uasi ulishatokea, shetani alishaasi, dhambi ilishatendeka. Kwa hiyo amepewa amri ya tahadhari kwamba anatakiwa kumtii Mungu kwa kutokula matunda ya mti wa ujuzi na wa mema na mabaya. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kosa la Adamu haikuwa kwamba Adamu aliacha kushika Sabato au alizini au aliiba au alifanya nini. Hapana, aliacha kuitii amri ya Mungu ambayo Mungu amemwagiza hapa. Na wakati Mungu anatoa hukumu kwenye sura hii ya 3, anaeleza sababu ya kumhukumu. Amwambie kwamba umevunja amri 10, akuvunja Torati. Adamu akushutumiwa na Mungu na akapewa adhabu kwa sababu ya kuvunja Torati. Hapana. Sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo mstari wa 14, Biblia inasema Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko hayawani wote. Kwa hiyo ikawa ni adhabu juu ya nyoka. Mstari wa 15, mstari wa 16, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako wa kuzaa kwako, na kwa utungu utazaa watoto. Kwa hiyo ikawa ni adhabu ya mwanamke. Mwanaume akaambiwa, akamwambia Adamu, mstari wa 17, akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikia sauti ya mke wako ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale. Kwa hiyo hatuhumiwi kwa sababu alivunja Torati. Mungu hamwambii kwa sababu hakushika amri 10 au kwa sababu alihalifu Sabato. Hapana. Alikatazwa asile matunda, akala matunda, na hiyo ilikuwa ndio amri pekee ambayo Mungu alikuwa amempa Adamu katika bustani. Kwa nini Adamu alimuasi Mungu? Ni kwa sababu ya uongo wa shetani, na shetani ndio sababu au chanzo cha dhambi, na shetani alikuwa ni mtenda dhambi kabla ya Adamu. Kwa hiyo maandiko anaposema dhambi ilikuwapo ulimwenguni, hamaanishi ilikuwepo kabla ya Sinai au kabla ya amri 10. Dhambi ilikuwepo ulimwenguni kabla Adamu hajaumbwa. Uasi wa malaika ambao walikuja kujulikana kama mashetani ulishatokea tayari, na kwa sababu hiyo Mungu alimpa Adamu amri ili aweze kuitii, na amri hii hatuoni Torati hapo. Hii sheria ilihusiana na habari ya vyakula, Kwa sababu Adamu alikula matunda na mboga mboga, kama maandiko yanavyosema, alikula matunda na mboga. Kwa hiyo sheria ilihusiana na matumizi ya vyakula, na akaambiwa tunda la mti ulio katikati ya bustani, yaani mti wa ujuzi wa mema na mabaya, msiale. Sasa hapo haimaanishi kwamba kwa sababu Mungu alimwambia hivyo kwamba alikuwa na sheria ya Torati ndani ya moyo wake, alikuwa na amri 10. Hapana. Hapana. Huo utakuwa ni aina isiyo sahihi ya utafsiri wa maandiko ya Biblia. Kwa hiyo nilitamani kwa sehemu niseme kwa ujumla wake, maana tuna maandiko mengi ambayo aliyatumia. Kwa mfano Warumi sura ile ya 5 mstari wa 13 alisoma andiko hilo Warumi, labda tunaweza tukaliona andiko hilo sura ya 5 na ule mstari wa 13 alisoma andiko hili linalosema hivi: maana kabla ya sheria dhambi ilikuwa kwa ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi pasipokuwa na sheria. Ni kweli, kama Adamu asingeliwekewa sheria, dhambi yake isingeliweza kuhesabiwa, lakini dhambi ile ilihesabiwa kwa sababu alikuwa amewekewa sheria, kwa maana ya katazo. Kwa hiyo maandiko anaposema andiko hili haimaanishi ya kwamba anazungumzia habari ya Sinai. Warumi sura ya 2 mstari wa 14 alilizungumza pia andiko hilo la sura ya 2 mstari wa 14. 2:14 Biblia inasema, kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wamefanywa kwa tabia zao, wanapofanya kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, hao wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe. Sasa Paulo alikuwa anazungumza na Warumi akiwaambia kwamba hata watu wa mataifa wamefungwa na sheria kwa dhamiri zao. Kwa hiyo hilo ndilo alilokuwa analimaanisha, wamefungwa na sheria kwa dhamiri zao wanapofanya mambo yanayohusiana au yanayofanana na sheria. Kwa hiyo miaka ya nyuma kabla hata kuwepo hizo amri, kulikuwepo na wakati wa dhamiri, kwamba binadamu walihukumiana au walihukumiwa kwa dhamiri zao, kwa maana ya kwamba sheria ya mambo, jambo linalohusiana na wema na ubaya liko ndani ya mwanadamu tangu dhambi ilipokuja ulimwenguni. Biblia inazungumzia habari ya mtu wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo mwanadamu alijua mema na akajua mabaya, na kwa sababu hiyo anahukumiwa katika mabaya anayoyafanya, anahukumiwa katika mabaya anayoyafanya kwa sababu alikula mti uliompa ujuzi wa kujua mema na mabaya, si kujua tu, bali kuwa na uwezo wa kutenda mema na kutenda mabaya. Kwa hiyo kwa sababu hiyo kumekuwepo na hukumu hiyo. Lakini andiko linalozungumza, alikuwa anazungumzia habari ya ibada na mambo ya ukuhani, na mimi nilishangaa sana alipotumia andiko hili, alafu akajaribu kulikata kwamba nusu liwe halali na nusu lisiwe halali. Andiko la kitabu cha Ezekieli sura 46. Ezekieli sura ile 46, amechukua andiko pale katika ule mstari wa kwanza akalikata, ili liwe nusu liwe na uhalali na nusu lisiwe na uhalali. Ni vizuri tukachukua maandiko kama yalivyo, tusikate virobo vipande vipande, kanusu fulani kanaeleza hivi na kanusu kingine kanaeleza hivi. Katika andiko hilo Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akasema hivi, lango la ua wa ndani lielekealo upande wa mashariki litafungwa siku 6 za kazi, lakini siku ya Sabato litafunguliwa, na siku ya mwezi mpya litafunguliwa. Naye mkuu ataingia kwa njia ya ukumbi wa lango lile upande wa nje, naye atasimama karibu na mwimo wa lango, nao makuhani wataitengeneza sadaka yake na ya kuteketezwa na sadaka zake za amani, naye ataabudu penye kizingiti cha mlango, kisha atatoka. Lakini lango lile halitafungwa wala wakati halitafungwa, lango lile halitafungwa hata wakati wa jioni. Sasa Ndacha anasema, anaeleza uhalali, anatumia andiko hili kuelezea uhalali wa kuabudu siku ya Sabato.
Na wakati huo huo anakataa kwamba sadaka ambazo zingefaa zitolewe katika ibada hiyo ya siku ya Sabato, kwa maana ya kuhani kuwepo na kuhani na sadaka zile zitakazochinjwa na kutolewa, yeye anakataa hizo sadaka akisema kwamba hizo sadaka Kristo alishatolewa, hatutoi tena. Hasa anatumia andiko hilo moja kuhalalisha kwamba ibada ya siku ya Sabato ni ibada ya makusanyiko ya Bwana, lakini kilichoamriwa kifanyike siku ya Sabato kwa ibada hiyo anakikataa. Anakataa kwa sababu anajua anachofanya, kwa sababu huwezi ukalitumia andiko hilo moja nusu kalikubali na nusu kalikataa. Kama umekubali kwamba kusanyiko la Sabato lilikuwa ni halali hata siku za leo, basi ukubali kwamba sadaka za kuteketezwa pia ni halali, maana zote zimetajwa katika ibada hiyo moja. Kama utaniambia kwamba hatuwezi kuchinja tena leo na kufanya mambo kama ya sadaka za kuteketezwa na mambo kama hayo, basi ibada hii tukubaliane ilikuwa inafanyika na Wayahudi. Ilikuwa ni ibada kwa ajili ya Wayahudi na kwa wakati wao. Na wakati wao. Sasa jambo la msingi pia ambalo tunapaswa kulielewa katika sheria za Torati, wale wanaoshika sheria hawapaswi kuzitenda sheria tu, wanatakiwa wazishike sheria na hukumu zake. Wakati ule Waisraeli walipokuwa wanapewa sheria hizi na Mungu, hapakuwepo na tofauti ya serikali na dini. Viongozi wa dini walikuwa ndio viongozi wa serikali, na katiba ya nchi ilikuwa ni Torati. Katiba ya nchi ilikuwa ni Torati, kwa maana watu ambao walikuwa wanaihalifu Torati walikuwa wanahukumiwa na jamii, wanahukumiwa katika masinagogi, katika mahekalu, wanahukumiwa katika viwanja vya mji, wanahukumiwa na jamii kwa kupigwa kwa mawe hata kufa. Kwa hiyo Waisraeli si kwamba walitakiwa tu waitii Torati kwa kuishika, lakini walitakiwa wawahukumu wanaovunja hizo sheria. Sasa leo tuna Wasabato ambao nao wanashika amri kumi na kuishika Torati ya Musa. Sawa. Sasa mbona hawatekelezi hukumu? Hatusikie kwamba hukumu zikitekelezwa katika taifa hili, hata katika jamii yao wenyewe. Wako Wasabato wengi ambao wanaivunja Sabato, maana Wasabato wa leo hawawezi kuwa wema kuliko Wasabato wa siku za Musa. Wako Wasabato wengi ambao wanaihalifu Torati. Sasa mbona hawahukumiwi? Mbona hatusikii wakipigwa kwa mawe? Mbona weza wakati mikono? Mbona sheria zile hazitekelezeki leo? Maana mfumo wa utawala wa ulimwengu hauko kama wakati ule wa siku za wana wa Israeli. Kwa hilo jambo lazima lieleweke kwamba Msabato ili aweze kuwa mwenye haki mbele za Mungu anatakiwa aishike Torati yote, sheria zote pamoja na hukumu zake. Na bahati nzuri Ndacha amesoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 26 mstari wa 5 kwamba Ibrahimu alishika pamoja na hukumu zake. Kwa lazima mzishike hukumu za Mungu. Hukumu za Mungu zinasemaje? Zinatoa adhabu kwa wale wanaovunja sheria. Adhabu inatolewa kwa wale wanaovunja sheria, na zipo nyingi. Na Torati sio amri 10 peke yake. Wanajua kwamba ziko amri zaidi ya 600 zinazozungumzia habari ya Torati. Kwa hiyo kuna amri zinazohusiana na mazingira ya kuabudu. Kwa mfano majengo ya kuabudia ya wakati ule hayakuwa kama majengo ya kuabudia tulionayo leo. Hata ndani ya dhehebu la Wasabato hakuna mabirika ya kutawadhia, kuna vitu vingi ambavyo hakuna madhabahu ya sadaka za kuteketezwa, kuna vitu vingi sana hakuna. Kama kweli Yesu alizuia au alipotolewa kwa sadaka alizuia, alifikisha mwisho sadaka zilizoamriwa katika Torati, kwa nini Sabato hiyo haikufika mwisho? Kwa nini Sabato hiyo haikufika mwisho? Kwa sababu maandiko yanatuambia hivi katika kitabu cha Kolosai. Tuone andiko fulani hapa katika kitabu cha Kolosai, jinsi ambavyo Biblia inatuambia kuhusiana na nambari ya mambo yaliyoamriwa katika amri ambazo zilitolewa wakati huo. Injili inatuambia nini juu ya mambo ya namna hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa wewe kupata neema ya kuweza kunisikiliza kwa machache haya. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Wakolosai. Na unaweza ukasoma hata sura ya pili yote kwa nafasi au kwa muda wako ukiwa umepata nafasi hiyo. Lakini nitasoma maandiko kwa neema ya Mungu, nisome maandiko haya Kwa haraka. Biblia inasema Wakolosai sura ile ya pili mstari kuanzia mstari wa 8. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, wala si kwa madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Kwa hiyo kuna mafundisho ambayo yalikuwepo, wala si kwa jinsi ya Kristo. Maana katika yeye utimilifu wa Mungu, utimilifu wote wa Mungu, utimilifu wote wa Mungu, nitarudia tena mstari 9. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili. Na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Katika yeye mnatahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama na kwa tohara ya Kristo. Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Na ninyi mliokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki na kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo, na kwa ujasiri akishangilia katika msalaba huo. Mstari wa 16. Basi mtu asiwahukumu ninyi, katika vyakula na vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu na mwandamo wa mwezi na Sabato, maana hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Kwa maandiko yanasema hapa, Paulo anasema basi mtu asiwahukumu ninyi. Hatuhukumiwi katika mambo yanayohusiana na vyakula na vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu na mwandamo wa mwezi, wala Sabato. Wala Sabato haifai tuhukumiwe. Kwa nini? Kwa sababu hayo yalitimizwa na Yesu kwa niaba yetu. Yesu aliyatimiza hayo kwa niaba yetu, na tunayaangalia hayo katika Biblia, kitabu cha Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 tunaona andiko hilo kwenye Warumi sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza tunasoma hivi. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima, sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Kwa dhambi ilihukumiwa katika mwili wa Kristo, alihukumu dhambi katika mwili ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali kwa kufuata mambo ya Roho. Kwa sheria ya Torati ni sheria jinsi ya mwili, ni sheria jinsi ya mwili. Hiyo ni sheria ya mwilini. Hasa ilitimizwa kwa kuuawa kwa Yesu Kristo, akaifia hiyo, akafanyika kuwa laana, akaifia hiyo, ili mimi ninayemfuata Kristo kwa Roho niwe huru mbali na hukumu ya Torati. Maana hukumu ya Torati katika kitabu cha Warumi sura ya 3 inazungumza ya kwamba watu, hakuna mwenye haki, hakuna mwanadamu anayeweza kuwa mwenye haki mbele ya Mungu kwa kuifuata sheria. Sasa nilitaka niseme na Ndacha hayo machache, na yako maandiko mengi ambayo ameyasema, lakini mimi mwanzoni nilikuwa nimezungumzia habari ya Sabato na uhalali wake juu ya kitu kinachoitwa Ukristo. Ndacha anatakiwa aelewe kwamba Ukristo ni neema na Sabato ni sheria. Na maandiko anasema kwenye Injili ya Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa 14 anasema hivi: kwa kuwa Torati ililetwa na mkono wa Musa, kwa mkono wa Musa, Injili neema ilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Ngoja tulisome hilo andiko la kitabu cha Injili ya Yohana, Injili ya Yohana, tusome mstari wa 14 na kuendelea. Naye neno alifanyika mwili, neno akakaa kwetu. Mstari wa 17 unasema, kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, Neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna neema na kweli vilivyokuja kwa mkono wa Yesu Kristo, na neema inazungumzia habari ya msamaha usio na gharama. Neema ni msamaha usio na gharama. Injili ni habari njema ya kwamba Yesu alikuja akatufia msalabani, akabatilisha yale mashitaka na hukumu tuliyokuwa nayo kama tulivyosoma katika Wakolosai, akaibatilisha hiyo, na kwa sababu hiyo tunahesabiwa haki mbele za Mungu kwa njia ya imani, kwa njia ya imani. Sasa huwezi ukachanganya vitu viwili kwa wakati mmoja. Haiwezekani ukasema umesamehewa na hapo hapo ikawa ulitimiza kifungo chako. Ni mambo mawili tu kwako. Ama utakuwa mwenye haki, utakuwa huru, utakuwa mwenye haki mbele za Mungu kwa njia ya sheria au kwa kuitimiza sheria, au utakuwa huru mbele za Mungu au utakuwa mwenye haki mbele za Mungu kwa kusamehewa na Yesu Kristo. Kwa hiyo utaamua wewe mwenyewe ni kipi unachokitaka. Unataka haki inayopatikana kwa njia ya imani au unaitaka haki inayotokana na matendo ya sheria? Hivyo ni vitu tofauti. Maana msamaha hauwezi kuwa na maana kwa mtu aliyeweza kutimiza kifungo chake. Msamaha utakuwa na maana tu ikiwa yule mtu aliyefungwa bado anapaswa kukitumikia kifungo chake, na kama hawezi, hana uwezo wa kukimaliza kifungo hicho, atakuwa amepata msamaha, atakuwa huru kwa sababu ya msamaha. Sasa hivi ni vitu ambavyo Ndacha nafikiri lazima tuviangalie. Haiwezekani ukawa unaishi katika kuitimiza sheria kwa amri 10 na wakati huo huo ukawa pia uko katika neema ya Mungu. Mtu aliyesamehewa makosa yake, sisi wote wanadamu tu wenye dhambi na tumesamehewa, lakini mtu aliyeitimiza sheria ya Mungu ni mtu aliyekuwa mwenye haki kwa njia ya sheria, kwa kuitimiza sheria. Hana uhalifu, hakosolewi na sheria kwamba yeye amefanya makosa. Lakini sheria, Biblia inasema Torati imetufunga wote katika makosa. Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa njia ya sheria. Sasa nilitaka niyaseme hayo, lakini huenda nikaendelea katika mtiririko fulani wa kuyaeleza ninapozungumzia habari ya ujumbe unaosema injili ya namna nyingine. Injili ya namna nyingine. Kuna jambo ambalo nafikiri mimi na mtumishi wa Mungu Ndacha tutaelewana huku mbele tunakoelekea kuhusiana na habari ya jambo hilo. Kuna injili inayoitwa injili ya namna nyingine ambayo hii sasa ndio nataka niieleze. Na mimi ninaomba ieleweke ya kwamba sina nia tu ya kumfanya mtu aiache imani yake, kwa maana ya kwamba labda pengine kuna mambo ambayo huwa tunayafanya waumini ambayo yanaweza kuwa na matatizo, kwa maana ya kwamba tunakuwa wafuasi wa mafundisho fulani au tunabeba mambo ya imani kama itikadi. Kubeba mambo ya imani kama itikadi, basi unakuwa mfuasi. Huku kwetu kwa mfano, moja ya tabia za kiitikadi, kwa mfano tuna vyama vya upinzani hapa. Nafikiri Kenya kidogo wao wamebadilika badilika sana, lakini tuna vyama vya upinzani hapa ambavyo vipo vikipingana na chama tawala kilichoko madarakani, yani CCM. Alafu kuna vyama vingine kama Chadema na vyama vingine. Sasa watu hawa ni watu ambao wanaendesha vyama hivi kwa njia ya itikadi. Kwa maana hiyo kwamba hata ikiwa ndani ya chama chake kuna makosa kiwango gani, kwa sababu yeye ni mwenye itikadi hiyo ya upinzani, basi atapinga tu, yani atapinga tu, hawezi kukubaliana na ukweli kwa sababu tu yeye ana itikadi hiyo. Kwa sababu mtu tu fulani ana itikadi labda ya Chama cha Mapinduzi, kwa hiyo atapinga tu chama upinzani, atakipinga tu kwa njia yote, hata kama kuna jambo zuri au kuna jambo lingine la kupongeza, atapinga tu. Hasa ninatamani kwamba tunapozungumzia habari ya imani, isiwe kwamba tunazungumza kiitikadi kwamba wewe mimi ni Msabato, kwa hiyo hakuna mtu yoyote atakayenibadilisha na siwezi kupokea jambo lolote jema kutoka popote kwa sababu tu mimi nina itikadi ya Kisabato. Kwa hiyo tuondoe itikadi, turudi katika ukweli. Na ukweli wa Biblia unasema hivi: Injili Injili hii inayohubiriwa ya Yesu Kristo imegawanyika. Imegawanyika. Kuna injili iliyokuja ikaitwa injili ya namna nyingine, na tutaangalia maandiko mengi katika Wagalatia, lakini tuone kwa nini Paulo aliyasema haya. Na baada ya kusema haya, tutaona hizo injili mbili. Injili ya Wayahudi ambayo Petro ndio alikabidhiwa, alipewa injili rasmi kwa ajili ya Wayahudi, na injili kwa ajili ya watu wa mataifa ambao Paulo alipewa injili hiyo rasmi kwa ajili ya watu wa mataifa. Maana katika kanisa la kwanza ilitokea mabishano mengi sana kuhusiana na habari ya mambo hayo. Sasa tunaangalia kwenye maandiko kitabu cha Wagalatia. Tutaangalia maandiko mengi kadhaa kwa kadri neema ya Mungu itakavyokuwa pamoja nasi. Lakini hebu tuone katika kitabu cha Wagalatia. Wagalatia ni watu ambao walihubiriwa injili na Paulo, lakini baadaye kukatokea matatizo ya kiimani yakasababisha kuandikwa kwa waraka wa Paulo kwa Wagalatia. Hasa Paulo anawaandikia Wagalatia baada ya salamu yake katika mstari sura ya kwanza mstari wa 6, anawaambia hivi: ninastaajabu kwa kuwa umemwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine. Wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliowahubiri, na alaaniwe, kama nilivyotangulia kusema. Na sasa ninasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe. Sasa kuna injili hapa Paulo alikuwa anawaambia kwamba ninastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine. Sasa lazima tujue injili ya namna nyingine inayosemwa ni hiyo inayohubiriwa na Wasabato. Ni hiyo inayohubiriwa na Wasabato. Yaani watu waliookoka wanapaswa kushika sheria ya Musa. Na hayo yalikuwa mabishano makubwa sana katika wakati ule. Katika siku zile kulikuwa na mabishano makubwa sana. Matendo ya Mitume katika sura ya 15, mtu yoyote anayefuatilia kipindi hichi akipata nafasi asome sura yote ya 15, inawezekana 14 na 15, ataelewa katika haya ninayoyasema hapa. Kulikuwepo na tatizo kubwa sana juu ya Wayahudi waliotaka kuwayahudisha watu. Wayahudi walitaka Wakristo washike Torati, washike sheria za Musa, ndipo wao wameokoka, na kama hawatazishika watakuwa hawajaokoka. Na hichi ndicho ambacho Ndacha anakihubiri leo. Anahubiri injili ile Wayahudi walikuwa wanabishana na Paulo mpaka walitaka kumuua si mara moja, kwa sababu aliwaambia kwamba neema iliyo katika Kristo, aliwaambia watu wa mataifa na Wayahudi, neema iliyo katika Kristo Yesu inatosha. Sasa tutaangalia, je, haya ninayoyasema ni sahihi? Twende katika maandiko sasa. Ya Matendo ya Mitume sura ya 15. Wakashuka wote, wakashuka watu waliotoka Uyahudi, wakawafundisha wale ndugu, yani wale watu walioamini katika Antiokia, ya kwamba wasipotahiriwa kama desturi ya Musa hawawezi kuokoka. Yani walienda kuwaambia watu waliookoka kule Antiokia, wasipotahiriwa, hao walishuka kutoka Uyahudi, wakaja wakawaambia wasipotahiriwa kama inavyosema desturi ya Musa hawataweza kuokoka. Basi baada, mstari wa pili, ya Paulo na Barnaba kushindana na watu hawa na kuhojiana nao sana, ndugu wakaamuru kwamba Paulo na Barnaba na wengine miongoni mwao wapande kwenda Yerusalemu kwa mitume na wazee kwa habari ya jambo hilo. Kwa hiyo lilipowashinda kule Antiokia, Paulo na Barnaba na hawa waalimu waliokuwa wameokoka kwa wokovu wa Wayahudi kule na Paulo na Petro, waliokuja kuwafundisha watu wa mataifa ya kwamba ni lazima wazishike sheria au torati ya Musa ndipo waweze kuokoka. Ambayo jambo hilo ndilo Ndacha anazungumzia kwamba lazima tuitii Sabato, lazima tuishike torati ndipo tuweze kuokoka. Hilo jambo si jambo sahihi, lilitokea katika wakati ule. Na tunajua baadaye safari hiyo ilienda, wakapanda Wakafika huko. Sasa tunataka tuone, kulikuwa na mazungumzo mengi sana yaliyozungumzwa, lakini tunataka tuone machache kwa sababu tutaenda kwa kurukaruka. Tuone hoja zile zilizotolewa na kikao kilipokaliwa, maelezo mengi yakatolewa kuhusiana na jambo hilo. Lakini baadaye mstari wa 6 Biblia anasema ndipo wazee wakakusanyika ili waweze kuliona jambo hilo, yani kukawepo kikao kule Yerusalemu kwa ajili ya kujadili jambo hilo. Biblia inasema watu walihojiana, lakini tunasoma ndugu za habari ya ushuhuda wa Petro. Petro alisema nini katika kikao kile? Ndugu zangu, ninyi mnajua ya kwamba tangu siku ya kwanza Mungu alinichagua miongoni mwenu, ya kwamba mataifa walisikie neno la Injili kwa kinywa changu na kuliamini. Na Mungu aijuaye mioyo ya watu akawashuhudia akiwapa Roho Mtakatifu vile vile kama alivyotupa sisi, wala hakufanya tofauti kati ya sisi na wao, akiwasafisha mioyo yao kwa imani. Basi sasa, mbona mnamjaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo la wanafunzi ambalo baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua? Hili kongwa ambalo Petro anasema wao wala baba zao hawakuweza kulichukua, ndio hizo desturi na sheria za Musa ambazo tumesoma hapo ya kwamba walishuka watu kuwafundisha wale wa mataifa waliookoka kule Antiokia ya kwamba kama watashika Torati na sheria ya Musa hawawezi kuokoka. Na Petro anasema kwa nini mnamjaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo la wanafunzi ambalo sisi wala baba zetu hawakuweza kulichukua? Kwa hiyo mstari wa 11 anasema bali twaamini ya kwamba tunaokoka kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Asemi kwa sheria, kwa neema ya Bwana wetu Yesu vile vile kama wao. Kwa hiyo watu waliookoka, Wayahudi wanaookoka na kupata haki mbele za Mungu, wanaokoka wanahesabiwa haki kwa imani vile vile kama watu wa mataifa walivyo, bila kujali sheria za Kiyahudi. Kwa hiyo tunaona baada ya maelezo mengi na Yakobo naye akitoa hoja zake, walikubaliana waandike barua kwa watu wa mataifa, barua itakayoenda kwa watu wa mataifa ambayo itaeleza mambo ambayo watu wa mataifa waliookoka wanatakiwa kuyashika, mambo ambayo wanatakiwa wayatii, na si kwa sheria bali kwa neema. Kwa hiyo tunasoma, nikwambia unaweza kusoma sura yote hiyo ukaona mambo yote yameandikwa hapo, lakini tutasoma mambo machache hapa ili tuikute ile barua na maagizo yake. Mstari wa 19 Biblia inasema, kwa sababu hiyo mimi naamua hivi, tusiwataabishe wale waliomgeukia Mungu katika mataifa, bali tuwaandikie kwamba wajiepushe na unajisi na sanamu na uasherati na nyama zilizosongolewa na damu. Kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirio habari, wahubirio mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato katika sinagogi. Kwa hiyo watumishi wanaohubiri Injili ya Yesu wajitenge na kufundisha mafundisho ya Musa, maana Musa ana watu tangu zamani katika Torati, katika miji na katika masinagogi wanaofundisha mambo yake, wanaofundisha mambo ya Musa, mambo ya sheria. Hasa Musa tayari ana watu wake ambao wanafundisha mambo hayo. Mstari wa 21 unasema hivyo, kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirio mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato katika sinagogi. Kwa hiyo leo tunahubiri Injili ya Yesu Kristo au tunahubiri mambo yanayohusiana na Musa? Hapa Musa ana watu wake tayari ambao wao wanahubiri mambo yake tangia zamani katika masinagogi, hata katika miji, mji kwa mji, ndani ya masinagogi wanasoma na kuhubiri mambo yake. Kwa hiyo hawa wanaohubiri Injili waache wanaohubiri, wanaofundisha mambo ya Musa ya Torati, waendelee na mafundisho hayo, na wao waendelee katika kuihubiri hiyo Injili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo baadaye walichaguliwa watu ili wakatumwa pamoja na Barnaba na Paulo warudi Antiokia, na watu hao waliochaguliwa ni pamoja na Yuda na Sila. Wakapanda kwa ndugu walio huko Antiokia, wakawaeleze maamuzi yaliyoamuliwa juu ya nini kifundishwe ndani ya kanisa kwa watu walimwamini Yesu, watu wa mataifa waliompokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sasa mstari wa 23 unasema hivi, mitume Na ndugu wazee, kwa ndugu zetu walioko Antiokia na Shamu na Kilikia na wa mataifa, salamu. Kwa kuwa tumesikia ya kwamba watu waliotoka kwetu wamewasumbua kwa maneno yao, wakipotosha roho zenu, ambazo sisi hatukuwaagiza. Sisi tumeona ni vyema hali tumepatana kwa moyo mmoja kuwachagua watu na kuwapeleka kwenu pamoja na wapendwa wetu Barnaba na Paulo, watu waliohatarisha maisha yao kwa ajili ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Basi tumewatuma Yuda na Sila watakaowaambia wenyewe maneno yao hayo kwa vinywa vyao. Kwa maana ilimpendeza Roho Mtakatifu na sisi tusiwatwike mzigo ila hayo yaliyo lazima, yaani mjiepushe na sadaka, mjiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, na damu, na nyama zilizosongolewa na uasherati. Mkijizuia na hayo mtafanya vyema kwa salamu. Kwa hiyo katika barua hii hatuoni habari ya kuishika Sabato, na ufahamu ya kwamba hawa wameandika barua wanasema kuna watu ambao wamekuja kwenu huko kwa watu wa mataifa wakijaribu kusema kwamba wakitaka kuwasumbua na kupotosha roho zenu. Kwa hiyo kuwahubiria watu leo habari ya kuishika Sabato ni kupotosha roho za watu, ni kuwawekea watu kongwa ambalo Waisraeli, Wayahudi hawakuweza kulichukua. Hawakuweza kulichukua. Ni kuwawekea kongwa ambalo Petro anasema baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua. Kwa hiyo haiwapasi Wakristo wajifunze Torati. Na hapa maandiko anasema kwamba Roho Mtakatifu alihusika katika maamuzi yale. Ilimpendeza Roho Mtakatifu na sisi tusiwatuke mzigo ila hayo yaliyo lazima. Kwa hiyo watu wa mataifa kuna mambo ambayo walitakiwa yazingatie kwenye barua hii, ndio inayotuhusu. Habari ya mambo yanayohusiana na Torati, ni kweli shida ile iliendelea, haikuishia hapo, iliendelea. Matatizo hayo yaliendelea sana, na tunaendelea kupata udhibitisho wa mambo hayo kwa kuangalia katika kitabu cha Wagalatia. Kuna jambo ambalo tunaweza tena tukaliona katika Wagalatia sura ile ya pili. Tunafahamu ya kwamba Paulo alikuwa anazungumza ushuhuda wake namna alivyopanda kwenda kwa Wayahudi baada ya injili yake kwa watu wa mataifa. Anasema walikuwa na Tito katika sura ile ya pili, walikuwa na Tito na wala hakulazimishwa kutahiriwa, maana huyu Tito alikuwa ni Myunani, hakulazimishwa kutahiriwa, bali kwa ajili ya ndugu wa uongo, yaani hao waliokuwa wanataka kuwayahudisha watu, ndugu wa uongo walioingizwa kwa siri, ambao waliingia kwa siri ili kuupeleleza uhuru wetu tulionao katika Kristo Yesu, ili watutie utumwani. Maana torati ni utumwa, torati ni utumwa, ni sheria ya kitumwa, ambao anasema ambao hata sasa, hata saa moja hatukujitia chini yao, ili kwamba kweli ya injili ikae pamoja nanyi. Kwa hiyo anasema Paulo mstari wa 6, lakini wale wenye sifa ya kuwa wana cheo, yaani wale mitume wakuu Yohana, Yakobo pamoja na Petro, ambao alikutana nao akawaeleza yale yanayoendelea juu ya mataifa au kwa watu wa mataifa. Anasema bali, mstari wa 7, bali kinyume cha hayo walipoona ya kwamba nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa kama vile Petro ya waliotahiriwa, maana yeye aliyemwezesha Petro kuwa mtume waliotahiriwa ndiye aliyenipeleka mimi kwenda kwa mataifa. Tena walipokwisha kuijua ile neema tuliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohana wenye sifa kuwa ni nguzo, walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika, ili sisi tuende kwa mataifa na wao tuende kwa mataifa na wao waende kwa watu wa tohara, yani Wayahudi. Waende kwa watu wa tohara, yani Wayahudi. Kwa hiyo hawa watatu Yakobo na Kefa na Yohana waliokuwa nguzo ya kanisa la Yerusalemu walielewa injili ya Paulo kwa watu wa mataifa, wakawapa Paulo na Barnaba mkono wa shirika, ili wakati wao wanawafundisha Wayahudi kwamba wao waendelee kumwamini Yesu au wamwamini Yesu pamoja na kwamba wanaishika sheria, Lakini watu wa mataifa hawalazimiki kuishika sheria. Na jambo hilo Paulo anasema walipewa mkono wa shirika, wakapewa baraka za kanisa la Yerusalemu, waende wakalifanya jambo hilo. Na utaona mstari wa 11 hata Paulo anasema alimkemea Kefa kwa sababu walivyokuja watu waliotoka kwa Yakobo, alijaribu kutaka kuonyesha kwamba anatii desturi za Wayahudi kwenye kuanzia mstari wa 11 na kuendelea, akamkemea mbele ya wote kama unavyosoma kwenye mstari wa 14 anasema, walakini nilipoona ya kwamba Barnaba nilipoona ya kwamba njia yao haiendi sawasawa na kweli ya Injili, nilimwambia Kefa mbele ya wote, ikiwa wewe uliye Myahudi wafuata desturi za mataifa wala si za Wayahudi, kwa nini unawashurutisha mataifa kufuata desturi za Wayahudi? Kwa nini unawashurutisha mataifa ndacha kufuata desturi za Wayahudi? Sisi hapa sio Wayahudi, sisi sio Wayahudi. Nilishangaa sana niliposikia unasema kwamba eti Wakristo kwa sababu Mungu alimwahidi Ibrahimu kwamba atakuwa baba wa mataifa na sisi tumekuwa wana wa Ibrahimu kwa imani, eti kwa sababu hiyo Wakristo walikuwepo tangu wakati wa Ibrahimu. Wakristo walikuwepo tangu wakati wa Ibrahimu. Hilo jambo si sahihi. Hilo jambo sio sahihi, sio namna njema ya kuyaangalia maandiko, kwa sababu tulikuwepo na Wayahudi ambao katika nyakati zao kulikuwepo na unabii mwingi wa manabii wa Kiyahudi wakizungumza habari ya Kristo kuja. Sasa je, Wakristo walikuwepo kabla ya Kristo mwenyewe? Haiwezekani. Huwezi ukasema kulikuwepo na Wakristo kabla ya Kristo kuwepo, kwa maana ya Kristo kufunuliwa katika mwili, si kuwepo katika roho. Kuwepo katika roho, Kristo ni wa milele, lakini Kristo kabla ya Kristo kufunuliwa katika mwili hapakuwepo na jamii inayoitwa Wakristo, hawakuwepo. Maana Wakristo wanatokana na kuwa wafuasi au waamini wa Yesu Kristo, na ndivyo Biblia inavyosema. Kwa hiyo usitumie maandiko ya ahadi aliyopewa Ibrahimu kwamba kwa kitendo cha ahadi ile ni kama kuhesabu watoto walio kwenye viuno vya baba zao. Yaani ukamkuta baba tu hapo au kijana hapo hana mtoto, au ukamwambia ukaanza kuhesabu watoto walio kwenye viuno vyake ukawaita ni watoto na ni binadamu. Hilo jambo si jambo sahihi au si njia sahihi ya kuweza kujua. Lakini tunaona tatizo hili la injili ya namna hii iliendelea, na ndio injili iliyozaa Wasabato ambao wao wanataka waishike sheria ya Musa na wakati huo huo wakisema wao ni Wakristo. Biblia inatuambia katika Warumi sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Katika Warumi sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12 kuna andiko la muhimu sana hapo. Nataka nisome maandiko machache. Biblia inasema, basi tuseme nini juu ya Ibrahimu baba yetu kwa jinsi ya mwili? Kwa maana ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa njia ya matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Maana maandiko yanasema, ili Ibrahimu alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa ni haki. Lakini kwa mtu anayefanya kazi, ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali kuwa ni deni. Lakini kwa mtu asiyefanya haki, asiyefanya kazi, bali anamwamini yeye ambaye amemuhesabia haki, asiyekuwa mtauwa, imani yake mtu huyo imehesabiwa kuwa ni haki. Kama vile Daudi aunenavyo uheri wake mtu yule ambaye Mungu anamhesabia haki pasipo na matendo. Pasipo na matendo. Heri waliosamehewa makosa yao, waliostiriwa dhambi zao. Heri mtu yule ambaye Mungu, ambaye Bwana hamhesabii dhambi. Kwa hiyo kuna watu ambao wamepata haki mbele za Mungu si kwa njia ya sheria. Hapa andiko linasema kama Ibrahimu alikuwa amefanya kazi kwa kuitii sheria na kwa sababu hiyo akahesabiwa haki, basi maana yake ni kwamba analo la kujisifia. Lakini yeye alimwamini Mungu kwa lile ambalo Mungu alimwahidi bila yeye kulitendea kazi, na kitendo cha kuamini kwake akahesabiwa haki. Na Daudi anazungumzia uheri wa jambo hilo akisema, heri waliosamehewa makosa yao, waliostiriwa dhambi zao. Heri mtu yule ambaye Bwana hamuhesabii dhambi. Kwa hiyo hii ni haki inayotokana na imani, Ni tofauti na haki inayotokana na matendo ya sheria. Haki ni tofauti na haki inayotokana na matendo ya sheria. Lakini kuna mambo kadhaa ya kuyaangalia tunapojifunza juu ya habari ya neema. Neema ni kitu kingine na sheria ni kitu kingine. Vyote vinaweza vikatoa haki, lakini haki inayotokana na sheria ya Torati imeshashindikanika. Hakuna mwanadamu mwenye mwili, ni Biblia inasema hivyo katika kitabu cha Warumi sura ile ya 3. Warumi sura ile ya 3 anaeleza kwamba hakuna mwenye mwili. Labda nitasoma maneno machache kuanzia sura ya 3 mstari wa kwanza wa kitabu cha Warumi. Basi Myahudi ana ziada gani? Na kutahiriwa kwa faa nini? Kwa faa sana kwa kila njia. Kwanza kwa kuwa wamekabidhiwa mausia ya Mungu. Ni nini basi ikiwa baadhi yao hawakuamini? Je, kutokuamini kwao kutaubatilisha uaminifu wa Mungu? Anasema hasha. Mungu aonekane kuwa amini na kila mtu mwongo, kama ilivyoandikwa, ili ijulikane. Sasa hapo anazungumzia mambo mengine, kwa muda nijaribu kupunguza muda wa kusoma. Nisome ule mstari wa 10. Maandiko anasema hivi, mstari wa 9 kuendelea, anasema ni nini basi tu bora kuliko wengine? La hata kidogo. Kwa maana tumekwisha kuwashitaki Wayahudi na Wayunani ya kwamba pia wamekuwa chini ya dhambi, kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja. Hakuna, yani Wayahudi na Wayunani. Wayunani ni watu wa mataifa na Wayahudi, hakuna mwenye haki hata mmoja, hakuna afahamuye, hakuna amtafutaye Mungu, wote wamepotoka, wameoza wote pia, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Koo lao ni kaburi wazi, kwa ndimi zao wametumia hila, sumu ya fira chini ya midomo yao, kwa vinywa vyao wamejaa laana na uchungu, miguu yao ina mbio kumwaga damu, uharibifu na mashaka yamo njiani mwao, wala njia ya amani hawakuijua. Kumcha Mungu hakumo machoni pao. Hasa mstari wa 19 alisema, basi twajua kuwa mambo yote inenayo Torati yanena kwa hao walio chini ya Torati, ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu, kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Kwa hiyo Biblia hapa inasema hakuna mwenye mwili yoyote atakayehesabiwa haki, au Myahudi au Myunani, mbele za Mungu kwa matendo ya sheria. Kwa njia ya sheria dunia yote iko chini ya hukumu ya Mungu. Ndivyo Biblia inavyotuambia. Kwa hiyo wewe ukijidhani kwamba wewe ni mwenye haki na utaenda mbinguni kwa sababu unashika Sabato, si kweli. Si kweli. Si kweli. Haki ya kushika Sabato au kitendo cha kushika Sabato hakiwezi kufanya mwenye haki mbele za Mungu. Na ndivyo inakupasa, Biblia inasema inakupasa uishike Torati yote. Sasa Matendo ya Mitume tutaangalia jinsi uone Wayahudi walivyokuwa wanashindana sana na Paulo juu ya injili ya neema. Matendo ya Mitume sura ile ya 17, kulikuwepo na mashindano makubwa sana juu ya kile kilichoitwa neema ambacho Paulo pamoja na wengine walikihubiri. Matendo ya Mitume sura ile ya 17 kuanzia mstari wa 5, Biblia inasema, na Wayahudi wakaona wivu, wakajitwalia watu kadha wa kadha katika watu ovyo wasio na sifa njema, nao wakakutanisha mkutano wakifanya ghasia mjini, wakawaendea watu wa nyumba ya Yasoni, wakataka kuwapeleka mbele za watu wa mji. Kwa hiyo tunaona ghasia kubwa iliyotokea hapa baada ya Wayahudi kuona wivu kwa injili ya neema iliyokuwa inahubiriwa, na jambo hilo lilitokea tena katika Uyahudi. Matendo ya Mitume katika sura ya 21, jambo hilo lilitokea tena, jambo ambalo Paulo alijiepusha nalo sana, lakini kwa sababu Petro na wale wengine walikuwepo kule Uyahudi na walitaka kuwaelewa Wayahudi katika sheria yao, tunaona jambo hilo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 21 mstari wa 17.
Kuanzia mstari wa 17. Hii ya hapa inatokana na safari ya Paulo aliyopanda kwenda Uyahudi kwa ajili ya kupeleka ushuhuda wa injili anayohubiri katika mataifa. Akaenda akawakutanisha huko na pamoja na Petro na wengine walioamini, wakuu wa kanisa la Yerusalemu waliokuwa wameamini, wakaanza kujadiliana kwa pamoja kwa habari ya injili iliyo katika mataifa. Na utaona jambo ambalo hata Petro alilifanya ambalo halikuwa sahihi. Hata Petro alilifanya ambalo halikuwa sahihi. Tutalisoma hapa kwenye mstari wa 17. Biblia inasema tulipofika Yerusalemu, wale ndugu wakatukaribisha kwa furaha. Hata siku ya pili yake Paulo akaingia kwa Yakobo pamoja nasi na wazee wote walikuwako. Na baada ya kuwaamkia aliwaeleza mambo yote moja moja Mungu aliyoyatenda katika mataifa kwa huduma yake. Nao waliposikia wakamtukuza Mungu, wakamwambia, ndugu yetu, unaona jinsi Wayahudi walioamini walivyo elfu nyingi, nao wote wana wivu sana kwa ajili ya Torati. Hii ndio shida ya Wasabato wa leo, wana wivu sana kwa ajili ya Torati. Hili jambo halikuanza na Wasabato wa leo, likuwepo katika nyakati ambazo Wayahudi walijaribu kuinjilisha, kupeleka injili ya Yesu Kristo wakiichanganya na Torati ya Musa. Kwa hiyo pamoja na kwamba kanisa hili, yaani Yakobo pamoja na wazee walikuwepo, wakaelezwa na Paulo mambo ambayo Mungu anafanya katika mataifa, wakaelezwa vizuri, wakayaona mambo hayo ni mema, wakamtukuza Mungu. Lakini pamoja na hayo wakasema hivi, nao waliposikia wakamtukuza Mungu, wakamwambia, ndugu yetu, unaona jinsi Wayahudi walioamini walivyo elfu nyingi, nao wana wivu sana kwa ajili ya Torati, nao wameambiwa habari zako ya kwamba unawashuhudia, unawafundisha Wayahudi wote wakaao katika mataifa kumwacha Musa, ukiwaambia wasiwatahiri watoto wao wala wasiwatahiri watoto wao wala wasizifuate desturi. Kwa hiyo Paulo alipohubiri yeye alisema kwamba desturi za Kiyahudi hazina maana yoyote isipokuwa watu wanatakiwa waokoke. Kwa hiyo wale watu Wayahudi walioko Yerusalemu walipata habari hiyo na wao wameokoka, lakini wana wivu kwa ajili ya Torati. Wana wivu kwa ajili ya Torati. Wanauma meno wakiona watu hawaabudu siku ya Sabato. Wanauma meno wakiona watu hawako chini ya utumwa wa Torati na sheria na amri. Wamewekwa huru na Kristo wakitegemea neema ya Mungu na uongozi wa Roho Mtakatifu katika maisha yao. Kwa hiyo hawa watu hawa wakamshauri Paulo jambo ambalo halikuwa sahihi na pia halikusaidia. Hatuwezi kulisoma lote, lakini wewe kwa muda wako ulifuatilie jambo hilo. Sasa walichofanya kwa ushauri wao, sasa wakamwambia Paulo, bila shaka watu hao watakuwa wamepata habari ya kwamba umefika hapa. Sasa wewe cha kufanya ufanye hapa unafiki. Wewe kuna watu hapa ambao wamefungwa na nadhiri kwa sheria ya Musa. Sasa wewe unachotakiwa kukifanya, ungana na kundi hili na wewe unyoe nywele zako, ili watu hao waliosikia habari zako watakapokuja hapa wakakukuta katika hali hiyo, waseme waone ya kwamba pamoja na kwamba umesikia habari yako wewe unayoyafanya kwa watu wa mataifa, lakini wewe pia unaenenda katika desturi za Musa na sheria. Kwa hiyo Paulo akakubaliana na hoja ile ambayo tunajua baadaye alipoingia hekaluni nini kilitokea. Wayahudi walipokuja wakamkuta Paulo hekaluni akijidai kwamba anatoa sadaka sawa sawa na sheria, bado hata hawakumwacha, walimkamata wakamburuta, wakataka kumuua. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa na wivu juu ya Torati. Walikuwa na wivu juu ya Torati. Na sasa tunaangalia maandiko machache hapa tuone injili hii ndio injili inayowapotosha watu leo, na ndio injili ambayo nafikiri ambayo hata Ndacha anaihubiri ya kwamba ni lazima kuitii Torati ndipo uweze kuokoka. Na Ndacha anasema kama kweli wewe una Roho Mtakatifu lazima utii sheria. Lazima utii sheria. Maandiko, hakuna maandiko yanayosema hivyo.
Sasa tunaweza tukaona labda kila mtu anaweza akasoma mambo hayo, lakini ngoja niyasome kwa haraka ili nisichukue muda mrefu. Matendo ya Mitume sura ya 13. Matendo ya Mitume sura ya 13 tutaona jinsi haki ya imani inavyopatikana kwa mujibu wa maandiko. Mafundisho ya Paulo yalifundisha nini kuhusiana na kuamini kwa watu wa mataifa? Sura ya 13 mstari wa 38. Mstari wa 38, sura ya 13, Biblia inasema hivi: basi na ijulikane kwenu ndugu zangu ya kuwa huyu mnayehubiriwa basi na ijulikane kwenu ndugu zangu ya kuwa kwa huyu mnahubiriwa msamaha wa dhambi, na kwa yeye kila amwaminie huhesabiwa haki katika mambo yale yote asiyoweza kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa. Yaani maana yake ni kwamba hata mtu angeishika torati yote ya Musa asingeliweza kuipata haki inayotoka kwa Kristo. Anasema hivi, mnahesabiwa haki katika mambo yale yote msioweza kuhesabiwa haki katika torati ya Musa. Angalieni basi isiwajilie habari ile iliyonenwa katika manabii. Tazama ninyi mnaodharau mkastaajabuni mkatoweke. Kwa hiyo nachotaka kusema, iko haki inayopatikana kwa njia ya imani katika Yesu Kristo ambayo ni zaidi ya haki inayotolewa na torati ya Musa, kama atatokea mtu akaishika torati yote. Sasa maandiko yanazidi kutuambia katika kitabu cha Warumi. Katika kitabu cha Warumi sura ile ya 10 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inatuambia hivi. Warumi sura ile ya 10 mstari wa kwanza, maandiko anasema hivi: ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Kwa maana nawashuhudia ya kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, wala si katika maarifa, lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu, nao wakitaka kuidhirisha haki yao wenyewe, hao wanaishika Sabato na sheria na amri na nini, hawaijui haki ya Mungu na wanataka kuidhirisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Mstari wa 4 anasema, kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila amwaminie ahesabiwe haki. Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila amwaminie ahesabiwe haki. Lazima ijulikane hawa Wayahudi waliokuwa wanahubiri wakichanganya neema ya Yesu Kristo na Torati. Paulo anawaambia, ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni muombayo Mungu. Paulo anamwomba Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe, na ndio maana maandiko mengine anasema nilitamani kuomba yani ile sura ya Warumi sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza anasema, okay, ngoja nisome hapo. Anasema, nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu, maana ningaliweza kuomba mimi mwenyewe niharamishwe na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu, jamaa zangu kwa jinsi ya mwili, ambao ni Waisraeli, wenye kule kufanywa wana na ule utukufu na maagano na kupewa torati na ibada ya Mungu na ahadi zake. Kwa hiyo Paulo hapa anasema ana uchungu sana ndani ya moyo wake, kwa maana angeliweza kuomba hata yeye mwenyewe aharamishwe na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zake, yani jamaa zake kwa jinsi ya mwili ambao ni Waisraeli. Kwa nini? Kwa sababu pamoja na kwamba wamepewa maagano ya Mungu, wamepewa torati, wamepewa ibada za Mungu, anasema wana juhudi nyingi katika Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu, wakitaka kuidhirisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila amwaminie ahesabiwe haki. Kwa tulikuwa na tatizo la Wayahudi tangu huko nyuma. Tulikuwa na tatizo la Wayahudi wanaojaribu kuhubiri kwa njia hiyo. Katika sura ya 8, katika sura ya 8 ya Warumi kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4, kuna mahali niliugusa tena mstari huo, ni useme tena kwako. Biblia inasema hivi: sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo. Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale Yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tunaoenenda kwa kufuata mambo ya mwili, tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Kwa hiyo Torati ilitimizwa kwa kuuawa kwa Yesu Kristo. Yesu aliifia Torati. Yesu aliifia Torati. Wapi imeandikwa? Wagalatia sura ya 3. Wagalatia sura ya 3. Yesu aliifia Torati. Katika sura ya 3 mstari wa 19 Biblia inatuambia hivi. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 19 maandiko anasema hivi: Torati ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi iliyoamriwa kwa utumishi wa malaika kwa mkono wa wajumbe. Basi aliye mjumbe si mjumbe wa mmoja, basi aliye mjumbe si mjumbe wa mmoja, bali kwa Mungu, bali Mungu ni mmoja. Basi je, Torati haipatani na ahadi za Mungu? Hasha! Kwa kuwa kama ingelitolewa sheria iwezayo kuhuisha, yamkini haki ingalipatikana kwa sheria. Paulo anasema kama ingetolewa sheria iwezayo kuhuisha, yamkini haki ingelipatikana kwa sheria. Lakini andiko limeyafunga hayo chini ya nguvu ya dhambi. Imeyafunga hayo chini ya nguvu ya dhambi, makusudi hao waaminio wapewe wao waaminio wapewe ile ahadi kwa imani ya Kristo Yesu. Kwa imani ya Kristo Yesu. Wale wanaoamini, maandiko anasema Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo. Lakini kabla ya kuja ile imani, tulikuwa tumewekwa chini ya sheria.